Ambao wanasema kwamba Natembeya aende kwa serikali ndio Trans Nzoia ipate maendeleo, lakini naangalia hata zile kaunti ambazo ziko na serikali wanatembea ndani ya serikali, na mimi hata hakuna tofauti, tunakaa tunafanana tu. So mimi nikasema, maana unajua development hailetwi kwa sababu kwa serikali. Development inakuja kwa sababu sisi kama wakazi wa kwanza tunatoa ushuru, inaenda kwa serikali, pesa inaenda kwa budget, miradi ya maendeleo inapangwa sawa sawa. Kwa hivyo kama hakuna miradi ya maendeleo hapa kwanza, angalia mjumbe wenu MP anafanya kazi namna gani, maana budget inapitishwa kule kwa National Assembly. Wala ambao wanaenda kwa president kwenda kuomba maendeleo kule ni watu ambao hawajielewi, watu ambao hawajitambui, maana development hailetwi na rais wa Kenya. Tunaona mheshimiwa Chris, tulikuwa tunaongea hapa, nikamwambia wewe ukiamka uniunge mkono, kwani watakufuta kazi. Maana siku hizi watu ukiwa karibu na Natembeya mambo yako inafanya nini? Inaharibika. Lakini mimi nimesema tukikuwa waoga sisi wote, Kenya hii itarudi mahali tulikuwa kabla tupate multi-party politics. Wakati ambapo unakaa kwa nyumba na kumbe bibi yako anafanya na special branch. Hilo unaongea kwa nyumba, unapata serikali imejua, wanakuja wanakukamata. Wakaanza kusema kwamba hata ukuta iko na nini? Iko na masikio. Haikuwa ni ukuta, ilikuwa ni bibi ama ni bwana. Sasa watu wanataka turudi kwa hiyo siasa ya kuishi kwa uoga. No, huwezi ongea, hata kwa jambo la kuongea huwezi ongea. Sasa yule mtu ambaye ni mnyonge, nani ataongea kwa niaba yake? Sasa watu wangu, nyinyi mkiona mimi naongea na ninafinywa finywa, ni kwa sababu mimi nimesema kwamba kama Kenya haingekuwa na watu wajasiri wakati tulikuwa tunapigania uhuru, wale watu ambao walisema wacha waumie, lakini Mkenya mwingine afaidike, leo hii Kenya ingekuwa bado iko chini ya himaya ya mzungu, bado tungekuwa na mkoloni hapa. Lakini ukisacrifice, ni kama mtu ambaye anapanda mti, anajua anapanda huu mti, lakini kuna uwezekano sitakula matunda yake ama sitakaa chini ya kivuli cha huu mti, lakini bado anaupanda. Huyo mtu ndio ambaye anaangalia the next generation. For us now, sisi tuna focus on the next generation. Ile maneno ambayo inafanyika katika taifa la Kenya, wale watu ambao wanaona, mnaangalia na mnaona, sio mambo mazuri. Maana hata hapa kwanza mimi nikaona wamama hapa, hata wale ambao wameshona nywele, wale ambao wamefunika kitambaa kwa kichwa wote, hakuna mtu ameshona nywele, si ndio? Kwa sababu hakuna nini? Hakuna pesa, tunatembea tukifunga vitambaa kwa kichwa. Saa hii wana challenge watu kwamba saa hii nikisema wale ambao wako na shilingi 200 peke yao ndio watatoka hapa leo, wangapi watalala hapa? Poverty is real. Umaskini ni kitu ambayo iko real, lakini watu wetu tena unapata kuna jamii hata Trans Nzoia hii tangu dunia iumbwe hakuna mtu ambaye ashawahi kuajiriwa ati mwisho wa mwezi analipwa mshahara. Watu wana live under poverty ambayo ni extreme, lakini tunaona ni sawa sawa kwa sababu jirani yako ni maskini, ndugu yako ni maskini, shangazi yako ni maskini, kuku yako alikuwa maskini, hata pasa yako sababu sadaka ni kidogo pia ni maskini. Ama namna gani? Hata mimi najua padri hapa Jumapili hapataki ile sadaka, mnasema ni mashilingi tu mashilingi, wanahesabu inafika 150 shillings. Umaskini is real. Na watu wetu tusijifanye kwamba tunaongea mambo makubwa kule Nairobi na nini, if we don't address basic needs za watu wetu. This lack of basic needs inafanya watu wanakaa maisha ambayo sio mazuri, hata wako na unyama. Hao vijana wa bodaboda kwa mfano, ukuwe na gari na ugonge kijana mmoja bodaboda, utafanya namna gani? Utafanya namna gani? The level of bitterness. Maana naona ile kagari unaendesha wewe ni tajiri, unakuja kumletea madharau na mganyaga na labda ni ajali. If we do not address that, it does not matter what else we address. And that's why mimi na differ na serikali kwa sababu ambayo wanafanya sio vitu vizuri. Even just basic things, mambo tu ya elimu. Elimu ambayo huwa tunasema inaweza kutoa mtoto maskini kutoka kwa umaskini, imuinue akuwe daktari, akuwe profesa, akuwe mwalimu, akuwe nani. Basic education. Saa hizi imechanganyikiwa, hata hujui mambo ya elimu inaenda pande gani. Hujui kama ni CBC, hujui kama ni CBE, hujui kama uko na mtihani, hujui kama hii ni compulsory, hujui nini, walimu wako secondary wamengojea watoto wanakuja wako CBC au wanafunza 844, wale watoto wako secondary school, junior secondary wanasomea kwa primary school. Total confusion.
Our country is going to the dogs. Na ndio mimi nimesema hata wakinifinya namna gani watu wangu, hii maneno ambayo nawaambia wache ingie ndani ya roho zenu. Ingie ndani ya roho zenu because I'm talking about our future, not about my future myself. Anaongea future ya watoto wetu. Watoto wetu watakaa namna gani? Saa hizi hao walisema wakiingia kwa serikali ati hawakupata pesa, ilikuwa ni uongo. Maana serikali pesa inaingia kila siku. Lakini kwa sasa wameiba pesa yote, na hiyo pesa iko Kenya, wameenda kuificha kule Dubai, wameficha Switzerland, wameficha kule nje. Hizo pesa zetu wameenda kuficha, haikai kwa bank, inafanya kazi huko. Lakini hapa Kenya kugongana na pesa, jaribu kutembea siku moja kuanzia siku moja, uone kama watu watakokota hata shilingi moja kwa barabara. There is no money, hakuna pesa. Na hata kama unaiba pesa na wa invest hapa, pesa ya mwizi na pesa ambayo sio mwizi ni pesa tu. Kama mama mboga utakutana naye mahali fulani. Wengine wameenda kuficha pesa, wanataka kuharibu taifa la Kenya, mambo ikiharibika. Maana Gen Z, hawa vijana, if we do not address the issues, utachukua hatamu ya uongozi na watakufukuza, Kenya itaharibika. Ameshika katumbue. Ameshika katumbue. Lakini hakwalala tawe, itakuwa ni muda mrefu, mambo yatakuwa imeharibika, watu hawa jamaa watatoroka, hawatakuwa Kenya hii. Ndio sasa kwanza mimi nasema hata change of leadership it must be within the law. Tusipatie hawa nafasi ya kutoka kwenda kwa kule ng'ambo, wakae hapa Kenya so that they can face accountability. If we given a resource, a mandate to manage the public resources, can those resources be managed for the sake of our people? Sasa watu wetu, maana kwa hasi hata zilizo vijana si kanisani. Si ndio? Its darkest, Kenya is facing its dark moment, which is now. And we have got a responsibility to change the leadership of this country. Na mimi sitaki watu wangu kusema kwamba siasa ni mbaya. Siasa ni maisha. Wale ambao wanakaa hapa wakiona wanasiasa wanaanza kuongea na unatoka, you do not understand yourself. Because politics is everything. Tunataka our best brains ingie kwa siasa because politics is about managing resources. It's about allocating resources. Mulakora wako musakhulu nga Ferdinand. Mwacha mama na khumesa nyo o negotiate kama kwa kaka kwanza. Maana keka na khumesa na kacha huko na nini? Hii maneno mtapata saa ngapi? When are we going to get development? Na hii kwanza iko na vijana wazuri ambao watakwenda kule mbele waongee kwa niaba ya watu wetu. Lakini siku ya kura bodaboda kwa barabara, wewe mama umeenda kuoshea watu manguo, wewe mwingine umeenda pande gani, haupigi kura. Watu wetu. Sasa saa hii IEBC na register watu. Imepita wiki moja saa hii. Nimepewa takwimu ya Trans Nzoia, nimetoa machozi hapo. After one week, wale watu ambao wameregister Trans Nzoia mzima ni 71. 71. Wale ambao wameregister hapa kwanza ambao tuko sio kwanza ward, kwanza constituency ni watu wanne. Wanne onge. Sasa mkisema natembea kule mbele enda utaenda na nani? Naenda na nani? Si namba zinamata, si ndio? Na kwa sababu sisi pande ya Western, sisi Waluhya ni maskini ya Mungu, hatuna pesa. Kwa siasa unahitaji pesa ama numbers. Mimi ninaambia hawa jamaa, mimi nakuja na watu milioni 5.5 na wanaangalia wanaangalia Natembeya watu wako nne ni milioni 4.5. Sasa mimi sina pesa, naenda na nini? Nasema umeenda huko, naenda na nini? Na mimi nimesema kuna laana dunia hii katika siasa ya Kenya kwamba ukuwa president lazima ukuwe Mkalenjin ama ukuwe Mkikuyu. Wanapandishana hivi. Nikiongea hivi wanasema ni ukabila. But that's factual. It's a fact. Baada ya Jomo Kenyatta akachukua Daniel Arap Moi. Baada ya Daniel Arap Moi akachukua Mwai Kibaki. Baada ya Mwai Kibaki akachukua Uhuru Kenyatta. Baada ya Uhuru Kenyatta akachukua William Samoei Ruto. Baada ya Samoei Ruto anataka kuweka Kindiki. Nini tumesema tawe? Tumesema nini? Tumesema nini? Hiyo laana ya jamii mbili kuongoza taifa la Kenya inakwisha 2027. Na mwenye ako na jukumu la kuvunja hiyo laana ni Mluhya. Mluhya atavunja hiyo laana, maana sisi ni wengi. Our population is big, si ndio? Tukivunja hiyo laana sasa, tutakuwa tumefungua milango ili jamii zingine, hata Wamasai, hata Wapokot, hata Waturkana, hata Waborana, hata Wabojuni, hata Wasomali Watoto wao wakizaliwa wajue kwamba ukikaa taifa la Kenya kuna uwezekano ya kuwa rais wa Kenya. Ama namna gani? Hiyo ndio tunataka. So watu wangu, sisi wale watu ambao tuko kwa upinzani hatujakubaliana nani anapeperusha bendera ya upinzani 2027. Lone sese nenya esibe khucha khumesa bandu befwe khube khwarejeste bandu bakali nenja khumesa ngene nembola msicheke sese omulu ya kwanza, we are number 2 in terms of population. Number 2, narere 5.5 million votes. Sasa mniambie ni kwa nini siwezi pewa nafasi ya kupeperusha bendera ya taifa la Kenya? Watuambie. Haitakuwa mambo ya emotions, haitakuwa mambo ya emotions, itakuwa tu cold solid facts peke yake. Kama mimi nimekuja na hii, watu yangu ni wengi na watu wengi they are the one who bear the brunt of poverty. Ukitaka kujua poverty inakaa namna gani, kuna wengine hawajui. Ukitaka kujua poverty inakaa namna gani, tembea Western, ndio utajua umaskini unakaa namna gani. Namweza kenda lero basa kuba chemasika mwechemasika nife kwasaka chiku ife kuyaba ching'ani elo baba chebu kwe bali kinabona kina upeta nsibu kwe kwasa yeye wenye kufuwe ndio bali mukwanza omanya kukina kane kwa ya kwa ya pai kwasaka chiku ifukwe. Yani ni matatizo hiyo hujawahi kuona. Ndiposa mimi ni gavana, mimi kama ningekuwa mjinga, Mtu mpumbavu kama Wetangula, kama ningekuwa mtu kama huyo, ningekaa kwa sema mimi ni gavana, napata mshahara kubwa, why should I bother about my people? Lakini wewe gavana uko na pesa mingi na watu wako wanaumia, haina maana yoyote. Lazima utafute njia ambayo gavana anapata kitu na watu wake wanafanya nini? Wanapata. Ambayo na bandu wetu, hiyo ndio tunataka. Na jambo la mwisho, sisi kama Trans Nzoia hatutaki madharau. Trans Nzoia is governed by an elected governor. Watu kutoka kaunti zingine kuja kupiga mdomo mdomo hapa sisi hatutaki. Maana sisi huwa hatuendi kuchokoza watu. Ama namna gani watu wetu? Watu watupatie tu heshima, tuendeshe masuala. Niwaambie ambao mjui. Trans Nzoia is the best performing county in the Republic of Kenya. All research firms zote ambazo zimefanya utafiti kuangalia Trans Nzoia inafanya namna gani, they always ranked number 1. Even the control of budget mwenyewe anasema Trans Nzoia is the best in terms of development. A government institution. Mkiona tunaitwa kule kwa Senate, unaenda kule watu wanapiga kelele, unakaa pale 3 hours, wanakuuliza irrelevant questions. Maana wanatafuta issue ile ambayo ni there. Mtu anapiga tu kelele hata hataki uongee. We are managing your resources well and Trans Nzoia is going places. Kulana watu wetu. Maana hiyo kuna nafasi ya kuendesha Kenya, na Kenya itakuwa taifa mzuri. Maana nafakuruka na lisafu Saulu aende simbo tawe. Mimi najua mambo itakuwa sawa sawa. Mimi najua kuna mambo ya barabara hapa.